Nataka kuhubiri Injili. Ni mzuri lakini inahitaji ufikirie sana. Nasema give God no rest. Interrupt heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. We want to give God no rest. Hakuna vile Mungu anaweza kukaa kula na starehe na sisi tunalia shida, magonjwa, tabu. Today I want you to give God no rest. Kwa nini nasema we give God no rest? Because the church is not a place of worship, but it's a place of solution and answers. So if you come with a problem, you need to go home with an answer. Umewahi kuona mtu anakupea, anafanya ukose kulala. Unataka kulala lakini jirani yako wanapiga kelele mpaka usingizi unapotea. Kama vile mlikuwa kwa kesha hapo mpaka ndio akakuja. Akasema, rudisheni vyombo chini, watu huku hawalali. Hivyo ndivyo nataka tufanye mbinguni. Wale wazee wanaosemanga tu amina, haleluya, amina, haleluya. Wanyamaze kwanza mpaka jibu lako likuje ndio waendelee kusema amen. Hawezi sema amina huko na watu wanakufa hapa. Hapana, tunataka kuharibu, tunataka kuinterrupt ile starehe ya mbinguni. Na nitakuonyesha vile tunaweza tutafanya na wewe. Leo lazima mbingu iwe silent kwa sababu yangu na wewe, ili itusikilize sisi ambao tuko katika huduma huu. You know, we have been called to split the word of God. Hebu nipende watu sita, vijana sita, kujeni tu hapa. Mtu watu wote tu. Awe kijana, awe msichana, awe mama, awe watu sita tu. Niwaonyeshe kitu hapa. There is something that I want to show you. 1, 2, 3, 4, 5, remaining 1. Ehe. Haya, mnakaa hivi. Sasa ile kitu mimi nitakwambia wewe, you will tell her, you will tell him, you will tell her, she will tell him, you will tell that boy, and you will tell them. Ehe. Why are you laughing? Because you didn't hear anything. But this gentleman, these six people have had something to say. Haya, number one, what did I tell you? Tuanze na ule. Namba ya mwisho, huyo mtu amekwambia nini bwana?
God is marvelous and going
God is marvelous and is going to bless people. She. Wamekwambiaje she? Maana wewe ndio uko hapo peke yako. Tuambie, huyo mtu alikwambia nini?
Today is a marvelous day, and God is going to bless his people.
Today is a marvelous day and God is going to bless. Number one, what did I tell you?
Today is a marvelous day. God is going to touch his people.
God is going to touch his people. John, what did this man tell you?
Today is a marvelous day. God is going to touch his people.
Because now you have had today, you have had. I am my friend, the black man, with the black sweater. What did you hear?
This is going to be a marvelous day and God is going to bless his people.
And you?
Today is a marvelous day and God is going to bless his people.
God is going to bless his people. That's how the word of God was spreaded in the world. When you get something from me, you need to tell your neighbor, you need to tell your family, you need to tell somebody. Mnaweza kaa sasa. Hautakani kupata neno katika kanisa na unakaa nalo peke yako. Hata ijapokuwa utachanganyikiwa, lakini utaliongea lile litakaloguza huyo mtu. Hivyo ndivyo Biblia iliweza kufanya makanisa yakafunguka, kwa sababu mtu akiingia Getsemani anaguswa pale Getsemani. Sasa anapokutana mtu ambaye ako na shida, anamwambia brother, hii unakufa tu bure. Kuna kanisa nilienda nikiwa na hii shida, shida yangu iliisha. Hapana, unaona mtu anahangaika na wewe unajua mahali anaweza kupata solution na unamwacha. That's why nimekuambia kanisa ni mahali ambapo tunapeleka malilio yetu na inaishia pale, na hatuwezi peleka bila kuambiwa. Ndio maana Bible inasema Biblia haiwezi tembea bila mtu kutumwa. So huyu mtu hawezi tumwa bila kuambiwa ondoka. So sasa hivi nimewaonyesha vile ambavyo kanisa linaweza kukua, hata unaweza anza na watu wawili. So mtu wa kwanza ambaye uliambia akaguswa, ameleta kesho mtu mwingine. Huyo ndio mtu alisikia neno. Na ule mwingine naye atakuja na mwingine kesho ile nyingine. Kanisa linaendelea kufanya nini? Kupanuka. Kwa wanamwambia, pastor yetu akupokee tu mkono. Pastor yetu akukuombea tu. Unaona? Sasa wakati unapofanya hivyo, unafanya kazi ya Mungu. Now you are a servant. You are doing the thing that God called you to do. Halikuita kwa sababu ya hiyo. Hakuita kuwa mshirika wa kukaa tu hapo na kuhesabu watu walikuja hao wangapi, leo hawajakuja wengi, huyu hajavaa vizuri. Alikuita ili ueneze huduma mahali ambapo wewe uko. Amen. So ili ya kwamba ufanye mbingu inyamaze, ni lazima upate kusikiliza na kufuata yale ambayo yanatokea katika kinywa cha nabii aliye mbele yako. Amen. Twende mbele kwa sababu nataka ya kwamba muelewe kitu. Kuna kitu ambacho nataka ujue. Ukiangalia katika Bible, there was a man who prayed na jua likasimama. Mtu mmoja, he was a human being, lakini alisimamisha hii jua ya kwamba isimame isitembee. Hakuna cha kusema saa hii imefika saa 6 twende lunch, saa hii inafika. Kwa siku zile zote aliamrisha jua, hatukuwa na siku usiku wala mchana. A human being like you. Amen. Alisimamisha hii jua na dunia ikakuwa yote iko staka. Hakuna kitu kinaendelea. Ni kama vile Yesu alipokuwa juu ya mti, wanasema ya kwamba hakuna usiku, hakuna mchana. Alisimamisha nchi. Kwa sababu gani? Mwana wa Mungu ako juu ya msalaba. Na wewe ukiwa na yeye lazima usimamishe ile tabu ambayo inakusumbua. Mbele mbele. When you come here with a problem, you take your problem or your situation and feel pain for it. Because if you are in the hospital and you are dying there, there is no doctor. You see now the problem. Kama uko kwa nyumba, it is a different case. Uko kwa nyumba, wewe ni mgonjwa, hakuna mtu wa kuangalia. Lakini umepelekwa mpaka ukafika hospitali. Ukishafika hospitali unaumwa, hata mama anataka kujifungua anaumwa, anaambiwa madaktari wamegoma. Na uko wapi? Hospitalini. Mahali unatakana shida yako, uchungu yako iishe, unaambiwa wenye kufanya uchungu yako iende wamegoma. Maajabu gani haya? Ndio maana wewe unakuja Getsemani, shida ambayo ulikuwa nao nyumbani, unafika mahali ambapo shida yako inatakana ikwishe, lakini unaambiwa ya kwamba malaika wa hapa wamegoma.
Ndio maana unaweza ona mtu alikuja hapa akiwa mgonjwa, aende nyumbani akiwa mgonjwa. Kwa sababu gani waligoma? Roho yako haikuja kanisa. Ulikuja na ile problem, umekaa na hiyo problem, unafikiria tu hiyo problem, hauko hapa, hata injili nahubiri hausikii. Ukisikia hii unafungua, unaachana na ile kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua, unasema hapa ndio shida yangu itaisha. Una present your problem to God.
Hallelujah.
God called you because of your family. So if you are not preaching to your family, mwito yako haujaitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Sijui kama mko hapa. Wandugu na wadada, mko hapa kwa hii kanisa? Kama mko hapa leo mnafaa mwende nyumbani na injili. Injili iko hapa. Let's read Revelation chapter 8. Ufunuo wa Yohana 8. We start from verse 1. Revelation chapter 8 verse 1.
Neno linasema, hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa.
Tulikuwa na kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa. Soma kwa Kiingereza. Hiyo tu mstari mmoja kwanza.
And when he had opened the seventh seal,
When he opened the seventh seal,
there was silence in heaven about the space of half an hour.
Bwana Yesu asifiwe sana. You know where we are going now? Ile kitu nasikia mtu anasema nimeamini, nimeamini, wachana nao.
Heaven about the space of half an hour.
There was silent in heaven. Wale wazee wenye kusema amina amina walinyamaza, na saa imefika mpaka tuwanyamazishe. Katika huduma wa Getsemani lazima wanyamaze, kwa maana sisi ndio uteule wa Mungu, uzao wa Mungu, ambaye neno lake Mungu liko ndani mwetu, na wakati tunapoenda tunaenda kwa neno, sisi hatuendi na msisimuko. Niliwaambia sisi hapa tunafundisha neno na maombi, only that, na mgonjwa anapona. Tunaweka tu mkono kwa mgonjwa anapona. Hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna kifagio. Sisi tumestick kwa neno. So ikiwa wewe unataka uombewe alafu uambiwe kwamba nenda daktari aongezee maumbile ndio upone, hiyo ni yako wewe ndio unajua. Lakini yetu tunajua kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kama uko hapa mgonjwa leo leo, lazima mbingu isimame mpaka shida yako itoke. Lazima kwa hiyo nusu saa ambayo mbingu imenyamaza, malaika wakushughulikie, Mungu akushughulikie, Yesu akushughulikie, wanadamu wapate kukuangalia, lakini hapo hapo ulipo lazima shida yako usiende nayo nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu mtu mmoja ambaye anaitwa Yohana aliomba mpaka malaika mbinguni, Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo alisimama akasema, hapa nyamazeni kwanza, kuna mtu anaongea. There is somebody talking. Hallelujah. If you talk na uguze neno la Mungu, malaika wananyamaza. Lakini ukilalamika na kupiga nduru na kelele, hakuna maombi kama hayo inapata majibu. So mkitaka maombi yenu ijibiwe, lazima mjue neno, na unapoomba guza kwa neno. Ambia Mungu, hapa ni wewe ulisema, hii ni maneno ulinipatia, nimekuja kwako. Ulisema mimi ni tajiri, nataka pesa. Ulisema nitakuwa na mke, nipe bibi yangu. Ulisema nitazaa watoto, nataka kulea. Ulisema nitakuwa na nyumba nzuri, wapi mabati nataka kujenga? Kwa maana umegusa mahali neno linasema. Lakini kama unaombewa tu, kama unasema tu maneno yako, hauwezi jibiwa. Hii kitu ambacho ilifanya mbingu ikanyamaza, waligusa mahali pengine pabaya.
Haleluya. Twende mbele, ni wakina nani hao waligusa? Anasema ni maombi ya watakatifu, maombi ya wateule, maombi ya Wagetsemani. Hey, sikia vile Bible inasema, si mimi, ni Bible.
And I saw seven angels which stood before God, and to them were given seven trumpets.
They were given seven trumpets.
And another angel came and stood at the altar, having a golden censer.
You hear that? A golden censer was being given to an angel to bring it to somebody who can silence heaven. Yeah. Endelea.
And there was given unto him much incense, that he should offer it with the prayers of all saints upon the golden altar.
It was the prayer of all the saints. Hapo ndio nataka urudie. Hata usome kwa Kiswahili mpaka wengine wale ambaye hawasikii kile unasema wasikie.
Mstari wa 3. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye kicheto cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi, ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote
Cha dhahabu. Uvumba mwingi. Na maombi ya watakatifu wote.
juu ya madhabahu.
Wandugu, inatakana mkiungana na mwanze kuomba, hakuna mgonjwa atakayekuwa Getsemani. Hakuna mwenye shida atakayekuwa Getsemani. Hakuna mtu atakosa kazi Getsemani. Hakuna mtu ataomba ati hana nyumba Getsemani. Hakuna mtu atakosa gari Getsemani. Mkishikana nyinyi ndio anasema juu yenu, tuifanye mbingu inyamaze. Hatuwezi kuwa tunahangaika, tunakuja katika huduma huu na tunatoka vile tulikuwa. Tunakuja kanisani na bado sisi ni wagonjwa. Tunakuja kanisani bado tunaombaomba pesa. Tunakuja kanisani hata watoto hawezi enda shule. Tunakuja kanisani watoto wetu wamekuwa magaidi na wakora. Kwa sababu gani? Hatuungani pamoja. Maana watu wawili ama watatu wakishikana, malaika anakuwa hapo. Haleluya. Hapana jiombea peke yako. Kuwa na prayer partner, mtu ambaye unaweza shikana, mkiomba wawili kwa jambo lolote, mnajua limeshatendeka, kwa sababu maandiko inasema. Sisi tunaenda na vile Biblia inasema. Biblia inasema watu wawili ama watatu wakiomba neno lolote, mimi nitatoka mbinguni, nitakuja hapo nitimize, ili ya kwamba mbingu ipate kunyamaza kwa sababu ya hawa watu watatu waliyeshikana, waliyejuana, wanayeomba wakijua Mungu anasikia maombi yetu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa liko pande ile ama liko pande hii? Nataka nitafuta mahali kanisa liko. Ukiona natembea hivi nataka kutafuta mahali kanisa iko. Kwa sababu kitu ambacho kinaweza simamisha mbingu, Biblia inasema ni maombi. Na hii maombi si ya kila mtu, ni maombi ya wateule. Maana watu wote wanapoanza kuomba, watu wengine wanaomba tu wanataka pesa, wengine wanaomba tu wanataka mali, wengine wanaomba tu wanataka uzima, wengine wanataka kubarikiwa peke yao. Lakini watu watatu wanaposhikana na wanaomba juu ya kitu fulani, lazima mbingu itasimama, lazima mbingu itanyamaza ili tupate mtu. Haleluya! Amen. Amen. Lazima tusimamishe mbingu ili ya kwamba Mungu asikie katika Getsemani kuna watu. Can I shock you? You know, it's not all churches can pray for you and you get an answer. Si kila pastor anakuwekea mkono ati utabarikiwa. Hapana. Hata kama amevaa kola, hata kama ana sauti kubwa, hata kama anaimba kama malaika, sio yeye. Biblia inasema tunakuwa na mtu aliyetengwa kwa sababu yako. Kunakuwa na mahali palipotengwa kwa sababu yako. Kunakuwa na mahali ambapo Yesu ametenga. Oh! Haleluya! Haleluya! Wandugu na injili bado hatujaanza kuhubiri. Nataka tu ya kwamba nataka kuomba moyo wako ili urudi hapa umsikize huyu Mungu ambaye tumekuletea, halafu usiaibishe unapotoka hapa. Kama utembei utatembea, kama uoni ufungue macho, kama una pesa uwe tajiri, kama una kazi utaandikwa. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuchukue kidogo tu, nisiende sana. Angalia mahali panaitwa Jorodani. Ilikuwa ni special ya miujiza. Maana the same place Yesu alibatizwa, the same place Yohana alibatizwa, the same place ndio Elijah alifungua bahari watu wakipita pale pale Jorodani.
Mingi, lakini walichagua hapa. Tulikuwa na mahali pengi ambapo wangepita, lakini hii ndio ilikuwa njia ya kuvuka. Kwa sababu gani? Ni hapo ndipo palitengwa, na ndio sababu tukachukua jina hii Gethsemane, ambao ni bustani ambaye alienda mara ya mwisho. Kulikuwa na bustani nyingi, tulikuwa na misitu nyingi, angeenda kuomba, lakini sisi tulipewa mahali ambapo alienda dakika ya mwisho, ili mambo yote ambayo inasalia tuambie watu, mambo ambayo watu hawajui tuwafungulie. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wandugu, Bwana asifiwe. Haleluya. Maombi ya watakatifu, maombi ya binadamu ilisimamisha mbingu. Malaika wakaacha kelele, mbinguni kukakuwa kimya. 30 minutes. Nafikiri hamsomaki Biblia, nataka msome Biblia muelewe. Biblia inasema Mungu aliumba dunia mara ya kwanza, mara ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba alifanya nini? Sasa wakati alienda kupumzika, hiyo siku ndio maovu ilifanyika. Maana aliporudi ametoka kupumzika, akaita Adamu, Adamu, uko wapi? Wakati ulienda kupumzika, shetani aliniingilia. Amenishambulia. Alinishambulia tu wakati ulienda kupumzika. Kama ungekuwa hapa ungepambana naye. Usiruhusu Mungu aende kupumzika. Wekea Mungu maneno. Omba kila saa. Gonga kwa hiyo mlango. Piga kelele mbinguni. Piga kelele kwa Mungu. Haleluya. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ndio hii ambao wakati ambapo kama huu, sikiza vile Bible inasema. Tuangalie katika kitabu cha Isaya. Isaya 64. Nisomee. Oh. Wandugu, mpaka lazima Wagetsemani mfanye nchi hii ipate kujua kuna Mungu. We want to tell the world that our God is the real God.
Nitasoma kuanzia hapo.
Anzia hapo.
Laiti ungepasua mbingu
Rahisi ungepasua mbingu
na kushuka, ili mlima iteteme mbele yako.
Aya, ya. Hebu soma kwa Kiingereza tena.
O thou that wouldst render the heavens, that would come down, that the mountains might flow down at thy presence.
You come down and the mountains may flow down and worship you.
Flow down at your presence.
Hey. Ndio wale walikuwa naimba, "Oh Lord, come down and manifest your power. Oh Lord, come down and manifest your power. Oh God, come down and manifest your power. Oh God, come down and manifest your power. Jesus, come down and manifest your power. Jesus, come down and manifest your power. Oh Lord, come down and manifest your power. Oh Lord, come down and manifest your power." This is a very dangerous prayer. Come down. And these mountains, hiyo milima ambayo inatusumbua sisi itainama. Milima inaitwa cancer, high blood pressure. Milima hii, umaskini, ukosefu wa pesa, utasa. Milima hii itainama mbele yako. Hii ndiyo maombi anasema ya watakatifu, maombi ya wateule, maombi ya mashujaa, watu wanayejua Mungu yao, watu wanayejua Jehova. Wanasema, wewe Mungu, toka mbinguni kuja, maana hapa kuna milima, hapa kuna maajabu. Haleluya! Wandugu na wadada, Bible ndio hii. Inafaa uchukue Bible, utembee na Bible, uishi kwa Bible, utumie Bible, utembee ndani ya Bible. Sema, Mungu shuka, kuna milima imenilemea hapa, kuna milima inaniangalia. Haleluya!
Yangu. Nataka uiondoe. Haleluya. Unajua wakati unataja jina la Yesu kuna mambo makubwa inafanyika. Watu walienda tu wanataka kwenda kumkamata nani? Yesu. Yesu akawauliza tu swali moja. Nyinyi ambao mmekuja hapa mnamtafuta nani? Yesu wa Nazareti. Wakaanguka chini. Hawakusimama. Mnamtafuta nani? Wakasema Yesu wa Nazareti. Yesu akawaambia ni mimi. Chini. Tena wakaamuka, wakasahau waliuliza swali. Yesu akasema, nawauliza, mlikuwa mnatafuta nani? Ati Yesu wa Nazareti ni mimi. Chini tena. You see? Wandugu, wakati ambapo mtu anakuuliza swali na unamwambia uko na Yesu, lazima aanguke chini. Hata mchawi ambaye anakutafuta ajue una Yesu, hawezi. Hakuna mtu atakayesimama mbele ya Yesu. Alitaja tu ya kwamba mimi ndio huyo mnatafuta, wote walianguka chini. Na wako na rungu, wako na mapanga, mpaka akawaambia, kwani hizi rungu na panga na mlikuwa mnatafuta mwizi? I thought you are looking for a thief. Eh? Or Al-Shabaab. But now you are looking for Jesus who heals people. Walianguka. Wakati unakuwa mtakatifu, wachawi wakienda na jina lako, hiyo ramli yao haipiki. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, wakisema wanafungia watoto wako, wakati jina lako linaapia, aha, hapo ndipo wanajua ni mtu mbaya, wanajua umeshika mtu mbaya. Ndio maana wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. So anapokuwa pale kwa shule, watoto wengine wanafanya vituko yako kwa Bible. Sasa wakati ambapo shule inachomeka, watu wanachomekea ndani, wako hata moshi haikunusa kwako. Hizi mioto ya dunia hii. Ndio maana mtu mmoja anaitwa Daniel alipoambiwa kwamba simba inakulanga watu na tunataka kwenda kutupa kwa simba, amua tu ukate kauli useme leo sitaabudu huyu Mungu. Akasema nipelekeni huko kwa simba. So that's the prayer that I want Gethsemane to be, to pray. Hallelujah. Alisema shuka kutoka mbinguni uje hapa na miamba itakuinamia. Enda mbele usikie vile anasema. Sikiza vile anaongea huyu mtu.
And as when fire sets twigs ablaze and causes water to boil, come down to make your name known to your enemies and cause the nations to quake before you.
Hey. Ay, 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 ay. You see now? That's the prayer that we need. Hebu usome Kiswahili tena. Nilikuwa utakuwa unachanganya.
Kama vile moto uchomapo vichaka na moto uchemshapo maji, ili kuwajulisha adui zako jina lako, mataifa wakatetemeke mbele zako.
Hey. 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 Mko hapo? Are you here? Oh Lord, come down and manifest your power. Oh Lord, come down and manifest. Oh Lord, come down and manifest your power. Oh Lord, come down. Jesus, come down and manifest your power. Jesus, come down and manifest. Spirit, come down and manifest your power. Spirit, come down and manifest your power. Amen. You know, that's Bishop Otinga singing. But the owner of this song sings like this. Oh Lord, oh Lord. Eh? It goes twice, eh? Oh Lord, oh Lord. Come down, come down and manifest your power. Oh Lord, oh Lord. Nikisema oh Lord, unasema oh Lord, eh? Oh Lord, come down and manifest your power. Oh Lord, come down and manifest your... That's how they sing in Nigeria. But we are singing in Kenya to Bishop Otinga's version. Tuendelee mbele kwa sababu hii maneno ambayo nakupatia ni maneno ambayo itakusaidia, itakulinda, itakuosha na itakuweka mahali hautatoka. Kama mtu mmoja alisimamisha jua Na tukakuta ya kwamba kulikuwa na watu wawili vijana ambayo walikuwa katika nchi hii. Ni kama wewe unaweza shikana, tuseme Jane wameshikana na Patricia. Sasa wanasema sisi hatuwezi inamia miungu, tunataka kuomba Mungu. Watafanya kama hawa watu wa vijana wawili, Paul and Silas. Walienda ndani ya gereza, wako ndani wamefungwa, lakini wanaimba ndani ya gereza. Bwana, umeona watu kama hao wako ndani, wameshashikwa, wameambiwa nyinyi mmefungwa, wako na pingu kwa mikono, lakini wakasema ya kwamba hiyo ni mchezo, sisi tutafanya mbingu hapa, tunataka mbingu ipate kujua wao Mungu ndiye alituita na kuna mtu mwingine amekuja kuharibu kazi ya Mungu. Na walipoanza kuimba, mbingu ilinyamaza. Haleluya! Mbingu iliponyamaza, wanasema misingi ikaanza kutetemeka, gereza mzima, milango ikafunguka yenyewe, nyororo ikatoka kwa mikono yenyewe, mpaka wale ambaye wamepewa kulinda wakaanza kufikiria kujiua. Na hawa ambaye ni wafungwa, watu ambaye wameingia ndani, waliye na roho wa Mungu, wakasema msijiue, sisi tuko tu wote, ni mlango tumefungua tu ili muone ile maneno yanafanyika hapa. Wakaruka ndani, wakaona kweli watu wako wote, hakuna mtu ana mawazo ya kutoroka. Wakasema tuombeeni. Waliruka ndani, wakasema fanya nini? Tuombeeni. Bwana asifiwe sana. So hii ndiyo huduma ambaye Mungu anataka wewe na mimi tufanye. Amen. Meshaki, Shadraka na Abednego wanaambiwa ya kwamba moto itawekwa mara saba, wanasema hata wekeni mara 14. Saba mara saba mara mbili, saba saba mara mbili mara mbili. We don't care. If you have the Spirit of God, you don't care what people say about you, because you know yourself. You know who called you. You know what you do in your life. Wanaweza kuzungumzia mchana, lakini usiku wote unaiguko kwa magoti mpaka mbingu inanyamaza kulete majibu. Wakiamka asubuhi, wale walikuwa wanakuzungumzia ndio wanakuja kupiga magoti mbele yako, wanahitaji maombi tena. Kwa sababu gani? Mbingu iliponyamaza, hawa watu walianza kushtuliwa na shida waliokutakia ilienda kwa nyumba yao. So Meshaki, Shadraka na Abednego walinyamaza, walinyamazisha mfalme akastuka, na wakati walitupwa ndani ya moto ndio hata mstuko wa mfalme ukazidi, sababu alipiga macho ndani akaona wanacheza na kuna mtu mwingine wa nne ameungana nao. Ndio amesema ni maombi ya watakatifu, maombi ya wateule inafanya miujiza inatendeka. Hata leo inataka kufanya kitu kwa maisha yako. Najua kuna mlima ambao uko nao, lakini anataka kukutoa katika hiyo mlima. Ningependa nikupatie hizi vitabu utasomea nyumbani, kwa sababu naona nikiangalia saa, mimi ni mtu naendanga na saa. Tumebakisha pale dakika ngapi kidogo ya maombi. Ukienda nyumbani utasoma Isaiah 62 kuanzia 1 mpaka 7. Give God no rest. Mungu asipumzike. Alafu Luke 7, 13, 10 to 17. You are a seed of Abraham. A seed of Abraham. Kwa nini Yesu aliponya ule mama? Alisema hata kama ni Sabato huyu nitavunja sheria, because she is a seed of Abraham. Wacha tusome mingi kwa sababu ya hiyo saa ambayo tuko nayo. Sasa Biblia inasema ukiwa na imani wewe ni uzao wa Abrahamu. If you have faith, you are the seed of Abraham. So if people ask you, why do you go to church every Sunday? It's because I am a seed of Abraham. Abraham was a prayer man, was a man of faith. Hallelujah. Huyu mama ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12 alipoenda kwa Yesu ili ya kwamba aombewe, ilikuwa ni siku ya Sabato. Lakini Yesu akasema ya kwamba huyu mtu, ng'ombe yako ikianguka kwa shimo siku ya Sabato utaiwacha? Hapana, nitaiokoa. Sasa hapa si ng'ombe, ni uzao wa Abrahamu. Uzao wa Abrahamu umepatikana na shida, nitashughulika, nitamtoa kwa hii shida. Tabu Otinga is here. Saa 11 nilikuwa nimeamka, maana niambia sasa hivi naenda na mwana naenda kanisa. Kuomba Mungu, hii saa hii ndio saa nzuri ya kukutana na Mungu. Siwezi toka kwa nyumba saa 11 nikuje hapa alafu nifike saa hii ambayo unatakana ubarikiwe uende nyumbani na magonjwa. You are a seed of Abraham and I came here for you so that we can interrupt heaven, make heaven to be quiet because of you. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Ukiwa na imani kama hii ambayo nakwambia, hakuna kitu hapa utaenda nao nyumbani hata leo. Anza kuangalia ni nini ambayo imekuleta hapa. Nitakupea tu time, dakika tu mbili, ukishaona ile ilikuleta utaiwacha hapa. You cannot go home with that problem. Labda si huyu Mungu ambaye tunasema, huyu ndiye Mungu wa Isaka, Yakobo, Abrahamu na Jackton Otinga. Because hata wale walibatizwa nilikuwa huko, nikabatizwa kwa hiyo maji. Kwa hivyo niko kwa hiyo wakati unapoomba Mungu wa Abrahamu, omba Mungu wa Otinga. Because I was there. Kama Mungu alinipeleka huko alikuwa na sababu. Amen. So ningeomba tu tusome hiyo kitabu moja peke yake kwa hizo. Luke chapter 13. Acha tusome hiyo kuanzia 10. Enda kidogo alafu niwaombee. Hey.
Luke chapter 13 verse 10. On a Sabbath, Jesus was teaching in one of the synagogues. And a woman was there who had been crippled by a spirit of 18 years.
Hey.
She was bent over and could not straighten up at all.
Ngoja kidogo. You know, when you have a problem and you know where you can get a solution, you become unshakable, unstoppable, unsqueezable, undefeatable. Hauwezi kukubali kushindwa. Hauwezi kubali kusukumwa. Hauwezi, aha, wandugu na wadada. Hauwezi kukubali kutingizwa. Because you have the Lord, you know where you are going to get your answer, you are going there. Wakwambia wa malaika wengine wamezunguka pale kwa barabara, kaeni na malaika wenu. I know where I'm going. Kuna mahali baraka, kaeni na hiyo baraka yenu, because I know where I am going to release myself. Brothers and sisters, become unshakable. Live like people who know their God. Hapana tu kama gonjwa malaria tunaanza kuita watu, eh? Kichwa inauma, unalia mpaka watu wanakuja kujaa nyumba yako, watu wanakuja kukuombea. My friend, why are you doing this to our Jesus? Our Jesus anasema, nilisoma kwa Isaya, anasema let the poor say that I am rich. The poor. Si mimi nasema, iko kwa Bible. Inasema mtu ambaye hana pesa aseme niko na pesa. So malaria imekuja, badala ya kusema nimepona, au unasema niletee malaria nyingine, enda uniletee kwa ile wanasema namna gani inaitwaje? Malaria kweli. Ingine niletee sona moja mara moja, action sijui nini bwana, unajaza tu madawa kwa mwili. My dear, the time has come for you to use this medicine, because according to the Bible, the word of God is a medicine. Kama hujaisoma usome katika Proverbs chapter 4. Ukianzia pale 20 21 inasema kwamba usikie neno langu, maana ni baraka kwa wale ambao wanalipata na ni dawa ya mwili wako wote. It heals the whole body. The word of God heals the whole body. Sasa ukiwa unstoppable, wakisema ya kwamba mtu asipodungwa hatauza hatakula, you will defeat that temptation because you are unstoppable, you are unshakable, you are undefeatable. Hakuna kitu kinakushinda. And you walk like a giant because Jesus lives in you. Hallelujah. Not Bishop Otinga, but Jesus lives in you. That's why you walk like that. Amen. Haya, soma, endelea mahali ulikuwa unasoma, nataka kumaliza kwa sababu saa yetu imebaki dakika 10 na nilikuwa nataka kuombea wale wagonjwa, sitaki mtu aende nyumbani na ugonjwa. Hey, hey, hey. Soma hiyo tusikie.
And a woman was there who had been crippled by a spirit for 18 years. She was bent over and could not straighten up at all. When Jesus saw her, he called her forward and said to her, "Woman, you are set free from your infirmity."
You have been set free from your
infirmity. Then he put his hand on her, and immediately she straightened up and praised God.
Endelea mbele, wakaleta fitina.
Indignant because Jesus had healed on the Sabbath, the synagogue ruler said to the people.
The synagogue rulers, watu ambao wanaongoza kanisa tena. Pastors. Mtu amekuja hapa tu hata kwa sababu ni mgeni ameombea mtu akapona, unaanza maneno. Kwa sababu aliimba watu wakaanguka chini, unaanza maneno. Ndio huyu. Walikuwa kwa sinagogi, walikuwa Wakristo, walikuwa ndani ya nyumba ya Mungu. What did they say?
The synagogue ruler said to the people, "There are 6 days for work. So come and be healed on those days, not on the Sabbath." The Lord answered him, "You hypocrites.
The Lord answered, You hypocrites.
Don't each of you on the Sabbath untie his ox or donkey for the stall and lead it out to give it water?
Ehe, mnawachanga ng'ombe kwa soko? Hapana, mnatoaga nje. Ehe, endelea.
Then should not this woman, a daughter of Abraham, whom Satan had kept bound for 18 long years, be set free on the Sabbath day from what bound her?"
Yes. You see? The seed of Abraham must be set free. Even if it is a Sabbath day. Haijalishi ni siku gani, lakini kwa wakati ambapo neno la Mungu linakufikia ya kwamba wewe ni uzao wa Abrahamu na uko na shida, hiyo shida lazima iende. So kama kuna mtu ako hapa na ako ni uzao wa Abrahamu na kuna shida imekuwa mlima mbele yako, lazima leo uteremshe Yesu hapa ili ya kwamba hiyo mlima ipate kuinama mbele yako, hiyo shida ipate kuinama mbele yako, hiyo magonjwa ipate kuinama mbele yako. Haleluya! Kuna hapa watu ambaye Mungu ameniambia unasumbuliwa kazini, unateswa pale kwa kazi, unapelekwa huku, unarudishwa huku, you are a seed of Abraham. Nobody can touch you. You are unstoppable. You need to move. You need to believe your Father. Because when he is in you, he says that greater is he that is in me than he that is in this world. Hallelujah. Because when you have Jesus, you have everything. Wakati ambapo uko na Yesu, uko na kila kitu. Wakati mtu anakuletea matatizo kama haya, mwambie hii maneno. Hallelujah. Eh? Na wengine naambiwa kwamba kila saa wewe ukienda kila mahali ya maombi, bwana yangu, bwana yangu, mpaka saa hii unasema utafunga virago. Ufunge virago uende wapi? The one that the Lord joined together, nobody can separate. Who is that man coming to separate your house? Today is a day. If you want to come out from that calamity, you must believe the word of God and pray this prayer of saints, which made the heaven to be quiet for 30 minutes. Pray the prayer of Isaiah to tell God to come down because you are shaking in your house. There's a problem in your job. There's a problem in your family. There's a problem with your wife. There's a problem with your husband. Just call God to come down and ask him, "Are you the one who joined us together?" Yes. What is this? Hapo unatengeneza nyumba. Lakini wewe unataka pastor kuja atakwambia hata sisi tuliona wengi wanakaa tu hivi. Huyu mtu hakuwa bwana, wewe kwenda ukae peke yako. Prophet atakuprofetia yake ile anafikiria. Pastor atakwambia hujai soma Bible inasema manabii wote ni waongo. Iko kwa hiyo Bible yako. So usifuate hiyo maneno watu wanakuambia. You believe what Bishop Otinga is trying to tell you, because I'm not telling you to believe me. I'm telling you to read from the word of God. Then pick the word of God and apply it to your life. Then your problem will be over. So today, God says, if you pray the prayer of saints, the prayer will go Will be sent because of you. Nyumba yako itaanza kushughulikiwa, kazi yako itaanza kushughulikiwa, watoto wako wataanza kushughulikiwa. Wewe unaanza kutembeza watoto, mara unawapeleka kwa nani, mara unawapeleka kwa nani, mtoto wako hata mpaka unasema Gethsemane haiwezi. Gethsemane haiwezi. This is the only church. Believe me or not. Those people you are seeing that they will come up, they will come here to look for God. The time is coming. Let us just build that place and finish. Then I will tell you what is coming on. Hata mimi sijawahi kuhubiri, hata sijaanza kuhubiri. I have never started to preach. Simply because if you start to preach here now, hata watu hawawezi kuingia hapa. Because when the Spirit of God take over, nobody can stop it. And when we start prophesying, nobody can stop us. We speak what we get from heaven. And in heaven, everything is on the table. Sijaanza kuwahubiria, sijaanza kuwaombea, ni kwa sababu ya hii na ile, twende tujenge pale, tujenge hapa. Wewe mkinisaidia kumaliza ile kitu, eh? Ile maombi mtaona pale, hata kuna mtu anakuambia kuja kwa kanisa, because all these neighbors, they are coming to this church. God has already. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nimesema we must interrupt heaven and make heaven to shake because of our prayers. Nyinyi hamuombangi, watu wanaomba tu dakika 2. Maombi ni kama mtu anataka anakusukuma, anakuambia toka. Na hata hujaambiwa utoke. Saa ile tutaanza pale, hakuna cha kutoka. Hata wale wanasemanga ati wako na wanaenda kazi. Hautakuwa na mambo ya kwenda kazi. Wewe unataka kuona vile Mungu anafanya kazi. Nilikuwa nimesahau kuambia, katika mwito ambaye Mungu ametuita kuna mambo mangapi? Matatu. Neno la kwanza anasema ya kwamba repentance, tuweke watu katika toba. Neno la pili anasema ya kwamba deliverance, tukomboe watu kutoka katika miungu. Neno la tatu anasema tufanye healing. If those things are not in the church, it's not a church of God. And that's why you see you are not giving me time to do it. Hatifanyi hiyo ikianza hapa, there is nobody who will go home because kwa kitu cha kwanza tunaweka kwa toba, watu wanaingia kwa toba, malaika anashuka, nyumba inajaa moto, alafu saa hiyo hiyo mapepo inawaangusha chini, wale ambao tunataka kuwatoa ndani ya mapepo tunawafanyia deliverance. Oh, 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 tunawaambia pepo, ah, sio hapa kuingia. Toka ndani ya mtu. Na pepo anatoka polepole. Hujaanza hiyo bwana. Hapa unaona vile tunaenda, haujaanza. I'm praying for that place. Maana hapa ukiambia Ruben, nipe time. Anakupea hapa. Hiyo haiwezi kufanywa kwa 1 hour. Hiyo ni kazi nzito because lazima watu wasikie neno lichome mioyo. Ndio waambie tubu, watoke katika toba, walete kwa maombi. Si hii maombi ya kuyoyia, maombi ya kuomba mpaka malaika asikie mbinguni aseme a a, pale kwa ile church tunataka kwenda. Saa hiyo hiyo wanaanza kuponya watu hata kabla hujaanza ku ministry ya uponyaji. Watu wanaanza tu kunisikia, huyu kiwete ndio huyu ametupa nini yake vijiti yake anatembea. Huyu jamaa alikuwa haoni lakini ananiona. Huyu inaanza yenyewe na Mungu hapo hujafika healing. Bado uko kwa deliverance. Bado unatoa mapepo na watu huko wanapona. That's what we are going to be there. And I ask God to help me so that you who have heard this message ukue hapo and see it by your own eyes. Tusimame wote, tusimame wote. Hii time inanikosea bwana, hata injili.